Karibuni sana, karibuni sana katika YouTube yangu ya Maisha Kidigitali. Karibuni sana sana sana. Leo naenda kuwaonyesha jinsi ya kutumia cryptotab browser. Cryptotab browser ni browser kama browser nyingine unavyotumia hizo browser Google Chrome, unavyotumia Firefox, Opera Mini, hizo sawa, lakini hii ina utofauti mkubwa. Hii inaonekana wameingia mkataba na Google kwenda maana ina features zote za Google. Na uzuri wa kutumia hii browser kwa wale ambao wa Bitcoin, hii inasaidia kuchimba Bitcoin, kuongeza Bitcoin, kutafuta Bitcoin. Na hii inabidi uwe na plan ya mwaka mzima au miezi 5 au 6 kama uko serious. Lakini ukiwa unatumia boost, itakuboost, utachimba haraka zaidi. Hizo features zingine utaziona kama videos zijazo. Sasa leo hii inatumika kwenye device zote za Apple na Android na Microsoft na Mac, zote zinatumika vizuri kama unavyoona hapo. Kwa hiyo mimi natumia Windows, ndio maana imetokea moja kwa moja download ya Windows. Kama ungetumia Apple devices nayo ingefanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo ni bonge la browser ambao wale watu ambao wanatumia Bitcoin, hii lazima uwe nayo. Kama unajua Bitcoin, kama umefuatia video zangu, hii lazima uwe nayo. 5 reasons kwa nini utumie hii browser. Kwa sababu ya kwanza umekwambia hapo kwamba earn while surfing web. Unaweza kuwa unaangalia video YouTube, unaingia Facebook, unafanya mambo yako. Pia ile ukitumia sana ile itasaidia kuongeza Bitcoin kiaina. Kwa hiyo utakuwa unaongeza Bitcoin. Kwa hiyo ni nzuri kwa unatumia. Kwa hiyo ni part ya maisha yako kila siku huwa unatumia. Na nyingine, fast building mining algorithm. Kwa hiyo ina vitu ambavyo inasaidia wewe kuboost. Tunavyojua kutengeneza Bitcoin ni kazi sana. Bitcoin moja, Bitcoin, kupata Bitcoin ni kazi kweli. Lakini hii ina vitu ambavyo cloud boost ambayo itakuwa inakusaidia umine, uboost, uongeze speed ya kumine kupitia browser simple. Haina kwamba itasumbua kompyuta yako, haisumbui nini, itakuwa simple, tumetulia, wewe unaweka una mine. Ni rahisi kuswitch to a new browser. Kwa mfano, unaenda kwenye browser nyingine, una import data za, yani ni kama Google Chrome, data ambazo ulikuwa unatumia kompyuta hii unatumia huku. Kwa hiyo ukibadilisha hata kompyuta, ukifanya hivi na hivi, unaweza kuimport data zako kwenda kwenye hii browser. Inatumika kama Google Chrome kama unavyotumia. Extension, kama wale wanaojua kutumia extension watajua zaidi itafanya, maana hao ni wale ambao unaweza kutafuta extension ya cryptotab browser. Pia sababu nyingine kwamba inatumika kwa devices zote, kwamba simu iwe nini, iwe laptop au iwe simu za Apple, iwe simu za Android, iwe simu za Microsoft, inatumika kote. Kwa hiyo hapa kazi kwako tu kuanza kumine na kutengeneza. Hakikisha unaingia kupitia link ya mtu, afu ndo una download na jisajili. Kujisajili simple. Kujisajili sasa una email yako tu. Kwa hiyo kama una email, unatengeneza email yako nyingine, au una email yako wewe unaifahamu ambayo unaitumia kwenye mambo yako, unaiweka, unaingia, unaanza kufanya kazi. Hizo ni video zingine nitawaonyesha zaidi jinsi ya kutumia. Jamani, mimi na miezi kama 6, 7 au 8 hivi sijaingia kwenye YouTube channel yangu kwenye social media. Sasa nakuja rasmi kutokana na matatizo ya kifamilia, nilikuwa mbali sana. Sasa nimekuja rasmi kwa nguvu zote kufundisha vitu viwili vitatu. Jamani, kitu cha muhimu kujua kwamba hii inatumika kwa device zote. Kitu kukubalika Apple, kampuni ya Apple imekubali, kampuni za Android imekubali, Play Store, Microsoft imekubali, sio mchezo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho serious, ni kitu ambacho sio fake, sio nini. Browser hii kazi kwako, kwa hiyo mtumiaji wa Bitcoin unaweza kuitumia kutengeneza hela sana. Jamani, Bitcoin ina thamani sasa. Mara mwisho miezi 6 7 nilosema ambao nilikuwa sipo, Bitcoin ilikuwa na thamani ya milioni 20. Ukiona video zangu za kwanza mwenyewe utajua. Sasa hivi inaenda milioni karibia 100 na inaenda kupanda zaidi. Jamani, weka hela zako tu kwenye Bitcoin, muangalie video zangu, weka hela yako tu. Hata jaribu kuweka 50,000, afu nipe uangalie Bitcoin inavyopanda, afu uone ile hela inaweza kupanda laki. Kwa hiyo wale ambao wameweka 500,000 unakuta milioni 1 ile, siku zinavyopanda ile thamani inavyopanda na hela yako nayo inapanda hela. Kwa hiyo wale walioweka hela nyingi zaidi unakuta na, kwa hiyo Utumie linki uingie kwenye YouTube ujifunze. Video nimeziweka hapo za kutumia Bitcoin jinsi. Kama una maswali mtauliza kwenye peji yangu ya Maisha Kidigitali, au unaenda kwenye Instagram kuna peji yangu ya Maisha Kidigitali ni mpya. Karibuni sana jamani, samahani kwa kuwa nje, sasa nimerudi tena. Asanteni sana. Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo, ukishabonyeza unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.